Wa Bipo TV, karibu sana tuzungumze na Uchebe Yanga. Bana Uchebe, upo vizuri?
Mimi niko poa kama kawaida, niambie Bipo, Bipo.
Mambo anasonga.
Hivi Bipo maana yake nini? Naona ni jina la mambele hilo.
Bana neno la Kimarekani. Bana sawa, Uchebe, hiki kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na mchambuzi Wilson Oruma na Young Africans unakielewa kwanza?
Of course kwamba ni hoja ambazo hazina sababu ya msingi kabisa. Yaani leo hii klabu kubwa kama Yanga kwanza kubishana na mtu ambaye sio akatoka zake kijijini huko kwa, yani sijajua hata usafiri kwanza aliotumia kuja mjini. Mimi na wasiwasi inawezekana kwamba ni moja ya magari ya ndizi yaliyotumika kusafirisha kumfika mjini. Sasa alipofika mjini anatafuta content ya kwenda viral. Yaani anataka na yeye kuonekana kama Uchebe, anataka kufikia daraja la Uchebe Yanga.
Ana hoja?
Ana hoja.
Oruma.
Ana hoja. Bro, ukikaa wewe na Wilson Oruma, mbona kila mtu atakupigia shangwe wewe?
Lakini
Wewe unachukua credit nani max nyingi kwamba wewe unajua mpira kuliko Wilson Oruma.
anasema kwamba waonge, anasema ukiwafuatia mashabiki wa Simba anasema amezungumza ukweli.
Sasa mashabiki wa Simba wanajua mpira? Mpaka leo migogoro wanaogombania ndani ya klabu yao hawajui mpaka leo.
Lakini hili jambo nalizungumziaje?
Lipi?
Hili la Wilson Oruma.
Mimi naliona ni jambo la kipuuzi tu. Kwanza namuona ni mtu ambaye amekosa dira. Ni mtu ambaye amekosa mwelekeo in short. Sasa kama leo unakuja kuileta kwamba Yanga ananunua mechi. Yanga ananunua mechi. Moja kwa moja anaituhumu pia hata NBC Premier League. Ana nani NBC Bank. Umenielewa? Wewe NBC Bank umewekezaje pesa sehemu ambayo haina usalama? Umewekezaje nani pesa kwenye timu ambayo haina, yani sehemu ambayo ina kashfa, yani inafanya rushwa? Umewekaje pesa? Maana moja kwa moja amekosea hata benki ya NBC, lakini pia amemkosea mdau wetu mkubwa wa mpira GSM. Umenielewa? Tatu, amekosea wadau wengine wote ambao wanashirikiana na Yanga. Nne, ametukosea sisi wapenzi wa klabu ya Yanga, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya nini? Ametukosea. Maana ukisema Yanga inanunua mechi, maana na mimi Uchebe Yanga nanunua mechi. Umenielewa? Pia amekuja amewakosea nyi waandishi wa michezo. Umenielewa? Maana moja kwa moja hana lengo zuri. Anachotaka wewe ukose ajira, NBC wasikuuze brand yao, GSM wasionekane kwenye swala la uwekezaji. Umenielewa? Hata sisi wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, kama sisi hatuna akili kwenda viwanjani, tunaenda kufanya nini kama mechi imeshauzwa, Yanga imeshashinda?
Wewe unaamini kwenye hilo alichokiongea Wilson Oruma kwamba zipo mechi Yanga ananunua?
Namuona ni mtu ambaye amepungukiwa akili.
Wilson?
Ni mtu aliyepungukiwa akili.
Kwa nini?
Kwa nini hauwezi kutoa hoja ya kipumbavu kama hiyo? Umenielewa? Leo hii ukisema Yanga ananunua mechi, mimi Uchebe Yanga nalipa kiingilio kwenda uwanjani kufanya nini? Nakuuliza. Wakati najua klabu yangu ananunua mechi, matokeo ameshashinda. Leo hii kama Yanga inanunua mechi, Yanga inafanya usajili wa nini? Unaleta usajili wa nini wakati una uwezo wa kununua mechi? Eh? Nakuuliza. Leo Pacome ndo role model wa mpira Tanzania, sio? Pacome ndo kivutio cha mpira. Pacome ndo utambulisho wa mpira Tanzania leo hii. Yuko Yanga kufanya nini kama Yanga inanunua mechi? Unamwona ana akili timamu? Au ametoroka Milembe anakuja anajiita mchambuzi? Inawezekana ni mtu aliyetoroka Milembe hafu akaja huku mtaani kajikuta yuko kwenye kituo fulani anasema na yeye mchambuzi.
Yeye amesema haogopi kwa lolote na ataendelea kusonga mbele, hakuna wa kumtisha.
Kwani mgonjwa anaogopa kifo? Nakuuliza, mgonjwa anaogopa kifo?
Hapana.
Eh?
Anaogopa, hakuna mtu ambaye haogopi.
Ngoja nikuulize. Bro, ukishakuwa mautiuti, swala la kifo nasema ni nguvu ya Mola tu. Akiniamua niache au apite.
Kwa hiyo yeye amesema ataendelea kusonga mbele na kurekebisha mpira wa Tanzania.
Anarekebisha mpira gani? Yeye mwenyewe hajui mpira, anarekebisha mpira gani? Nakuuliza, anarekebisha mpira gani? Kipi anachokijua? Ukienda kumuuliza hata swali la kizushi tu, NBC Premier League ina vilabu vingapi vinavyoshiriki mashindano hayo? Hajui.
Kwa hiyo
Hapo haja kwambia anachambua mpira, anachambua mpira gani?
Yanga mmesema mtalifanyia kazi hili swala.
Na lazima tusonge naye mbele.
Wilson?
Oruma lazima tuende naye mbele, lazima. Nasema hivi, kama Wilson Oruma tusipomchukulia sheria, basi haina sababu mimi kuwepo Yanga.
Uchebe?
Kama Wilson Oruma asipopelekwa kwenye vyombo vya kisheria, basi mimi Uchebe Yanga hakuna sababu kuwepo Yanga
Huoni faida ya kuishabikia Yanga?
kabisa. Hatuwezi kukaa. Yanga ndo klabu ambayo inarekebisha makosa yote ya mpira Tanzania hii. Yanga inavyotambua wapi pana madhaifu kwenye mpira ndio inasimama front kurekebisha. Umenielewa? Sasa leo kama Yanga tunaamua kukaa kimya, maana tunakuwa tunaendelea kulea ubovu kwenye mpira.
Na Haji Manara aliandika andiko akasema, kwa nini klabu ipo kimya? Je, ni kweli mnanunua mechi?
Ndio maana nimekwambia. Ndio maana nimekwambia.
Kwa kama klabu itakaa kimya kweli wana
Maana anakuwa amedhibitisha kwamba kweli haya tunayafanya.
kama kweli wao kama klabu itakaa kimya kwamba wananunua mechi.
Maana itakuwa imedhibitisha. Ehe. Kama klabu mimi nasema kabisa uongozi wangu, ndio maana nasema kama klabu, uongozi wa klabu yangu, tafadhali katika hili tusikae kimya.
Weka hadharani. Kwamba
Twendeni tukamwajibisha huyo mtu kwa mujibu wa sheria.
kama
Na twende mahakamani akatuonyeshe vielelezo ambavyo vinapelekea Yanga kununua mechi.
mkishindwa, yani kama wakishindwa kufanya hivyo
Tukishindwa kivipi? Maana tunakuwa tumekubali ukweli aliozungumza. Maana yeye anakuwa amedhibitisha yeye yuko sahihi, Yanga iko sahihi.
mnanunua.
Umenielewa? Sasa kwa kuwa sisi hatuko tayari kwenye huo ujinga, huyu lazima awajibishwe. Hatuwezi kushindana na mtu ambaye ameshiba makande yake ya huko, anakuja huku kuongelea ujinga ili aonekane anatengeneza. Ile ni content, ile content aliyotengeneza ni ya kijinga. Narudia tena, ile content aliyotengeneza ni ya kijinga. Lazima tumuonyeshe kwamba sisi mpira wetu sio wa kijinga. Mpira wetu na watu wenye akili zao timamu. Kuna watu wamesomea mpira wako hapa kuendesha mpira. Yanga haina watu wajinga kama Wilson Oruma.
Mimi nikushukuru
Narudia tena, sijui vizuri nielewe. Sijui ukasema Yanga haina watu wajinga kama Wilson Oruma. Sasa huyu mtu namna gani tuweze kumwajibisha? Ni kumpeleka kwenye vyombo vya sheria akatuthibitishie namna gani Yanga tunanua.
mechi. Basi mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru.
Na mchambuzi mmoja kwa jina tunamhifadhi, lakini nadhani watu wengi wamemsikia. Anasema Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida. Sasa Libasse Gueye anamuonyesha kwa vitendo. Unajua wachezaji wa Simba ni materialist. Materialist siku zote huwa wana prove kwa nini? Kwa vitendo. They prove by action. Kwa hiyo Libasse Gueye atakuja kuwaonyesha tena. Labda akishawafunga Yanga ndo atasema huyu sio mchezaji wa nini? Wa kawaida. Lakini ukiangalia viungo washambuliaji wa Simba, Simba ndio timu pekee ambayo ina viungo washambuliaji wana hatari kubwa sana. Umeelewa bwana? Na wanaonyesha kwamba wana uhatari wa kiasi gani. Leo umeona sawa the way na Mungu walivyokamatwa, sawa pembeni walivyokamatwa katikati, kila idara wamefanya nini? Wamekamatwa. Lakini kikubwa awali ya yote sisi tunasema tu tumepata pointi tatu, tunajiandaa na mechi ijayo. Mechi ilikuwa na tahadhari kubwa, tumeshukuru tumecheza, tumetoka na hero kadi moja. Lakini vinginevyo tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu na magoli matatu.
Anse Oura leo pia ameingia kambani.
Yule mwamba kawaida yake, yani kama marefa watakuwa wanachezesha mpira wa fair, Yaani Seyaura Libasse Gueye ni watu wa kufunga kila mechi. Sasa hivi tayari ana goli takriban 4 au 5.
Of course, tatu.
Ukichanganya na klabu bingwa, umeelewa bwana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuassist. Leo kikubwa kilichonifurahisha mimi nimemuona Mpanzu tayari anazidi kurudi, ashafika 70% na sasa hivi. Kwa hiyo Mpanzu anarudi katika nini? Katika ule Mpanzu wake. Sasa hawa wanaokuja wajiandae na wajitahadhari, wawe na tahadhari kubwa na sana na Simba na watakuja kuonyeshwa.
Kwa namna ambavyo Simba imecheza hii leo, penalti kwanza ile ni halali.
Penalti sio halali kwa sababu ile mikono ilikuwa nyuma hivi. Sawa, mikono ilikuwa nyuma kama sheria inavyosema. Sawa, kwa hiyo ile haikuwa nini? Haikuwa nani ball hand. Ilikuwa haikuwa end ball, ilikuwa ni ball hand. Kwa hiyo referee kaamua kufunika, lakini Simba sio watu wa kulalamika lalamika. Sisi tumeshukuru Mungu na hatimaye wametuharibia clean sheet yetu, lakini haikuwa penalti halali sachi.
Baada ya Allan Okello kufunga mchezo dhidi ya Mbeya City, mjadala ukaja kwamba Allan Okello ni bora kuliko Libasse Gueye.
Sasa hata wewe kwa macho tu rafiki yangu unaweza kumlinganisha kweli Libasse Gueye na Allan Okello?
Mjadala ulikuja hivyo. Kwako
Yaani ni mbingu na ardhi. Ni mbingu na ardhi.
kumlinganisha
Libasse Gueye, Haura, hawa wachezaji katika mawinga Hapa Tanzania. Yaani huyu Libasse Gueye unaweza ukamfananisha na mchezaji mmoja tu wa Simba na mmoja tu wa Yanga. Unaweza ukamfananisha na Lunyamila aliyepita miaka ya nyuma huko.
Lakini sio hivi sasa.
Umeelewa? Au nani? Jose Luis Miquissone. Ndio unaweza ukamfananisha na nani? Unaweza ukamfananisha na Libasse Gueye. Lakini kwa hawa mawinga wa ndani, wewe bwana wewe nitake lazi bwana. Yaani huyu Allan Okello, unajua ngoja nikwambie, Allan Okello sio mchezaji mbaya, lakini huwezi ukamfananisha na Libasse Gueye.
Kwa hiyo hao ambao wanamfananisha.
Libasse Gueye ni mchezaji ambaye spidi yake ni kubwa, si umeelewa? Ana spidi kubwa, ana uwezo wa kukevu, ana nguvu, yani ana kila kitu, ni mbishi, anawafuata mabeki. Sijui umeelewa? Hivi magoli aliyofunga Libasse Gueye, ushawahi kuliona kwa nani, kwa Allan Okello? Tangu aje Yanga ashawahi kufunga magoli? Mpaka tangu Uganda mimi namfuatilia Allan Okello, hajawahi kufunga magoli kama yale. Allan Okello magoli atakayofunga ya kawaida, kaingia kwenye 10 kwenye ngapi ndo anaweza akafanya nini? Akafunga, lakini sio kevu. Yaani kwa mfano kama lile goli la mechi iliyokwisha juzi, acha ya leo. Kaondoka na mabeki wanne mpaka anaingia nao ndani ya box, wanamkwatua, lakini kaingia mpaka anafunga. Yaani Libasse Gueye ananikumbusha Luis Miquissone mechi ya dabi ya 4-1 kama unakumbuka. Alinichukulia kijiji cha Yanga 8, Kizinga nakumbuka. Walichukuliwa 8 katikati ya uwanja na Jose Luis Miquissone. Yaani ndio maana mimi nakwambia hata katika status yangu, angalia kwenye status nimemtupia leo. Umenielewa eh? Huyu mwamba yani nimeandika kabisa kwamba nimetupia sawa ile Jose Luis Miquissone alivyo anakusanya kijiji cha nini? Kakusanya si mtendaji, mwenyekiti wa kata, si nani. Umenielewa bwana? Mpaka anakuja kuingia kwenye 18 anampa Chama, Chama anakuja anaipitisha tena, anaiomba anapita. Ameenda yani amechezwa alafu katikati ya mabeki wawili, lakini refa akafanya akapeta akaweka kona. Si umeelewa? Alafu chini yake nikaandika kwamba huyu ndo Jose, huyu hapa ndo nini Libasse Gueye ambaye amefanya nini, amezaliwa tena upya, ambaye amerudi sasa hivi. Kwa hiyo Libasse Gueye huwezi kumfananisha na mchezaji yote. Yule ana DNA za mpira, kwanza ametoka Senegali. Sasa wewe Senegali unafikiri ni timu ya nchi ya kawaida kawaida?
JB, tukiachana na hilo, Yanga wamvamia mchambuzi Wilson Oruma. Ahmed Ally ameingilia kati. Natumai hili sakata umeliona. Tulizungumze kidogo.
Mimi nadhani unajua, yani Ally Kamwe anajisahau. Ally Kamwe mwenyewe jana tu, jana nadhani au leo ameziongelea mechi za robo finali, akasema robo finali ya JKT na wao mechi ya Samuyo, anasema hii ndio mechi halali. Alafu akasema Coast sijui na Singida, anasema halali. Sijui tena sijui nani na nani sijui anasema halali, lakini ya Simba anasema ile mechi yani kama ile mechi kwamba TRA watawauzia Simba nini mechi. Amezungumza tu. Umeelewa bwana? Na akaulizwa kuhusu Chobwedo akasema Chobwedo kwa sababu huyu tayari ameshakuwa wa kwao. Ina maana tafsiri yake kwamba Chobwedo kama amefanya nini? Amenunuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anafanya.
Kwamba
Si umeelewa? Hata yeye anafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba basi wangemshtaki yule nani? Nani chuma cha Mjerumani?
Ambukile.
Ambukile, si angeshtakiwa? Au Simba wangemshtaki hata Salamba. Lakini watu wa Simba, watu wa mpira, sisi tunapotezea. Wewe tafuta hoja, jitetee. Kwa sababu ukiangalia haya magoli 6 kiuhalisia watu hawakabi. Mechi la Pamba ile sio sisi wala sio yule nani Wilson Oruma. Aliongea mwenyewe Baraza. Baraza aliongea, hakuwaelewa wachezaji wake. Hawakuongea hivi. Sasa alisema kwamba siwaelewa wachezaji wangu. Kwa hiyo watu wanaangalia aina ya magoli. Wewe hivi goli kama mfano magoli aliyofunga Aura, goli aliyofunga Libasse Gueye, goli aliyofunga Chama lile juzi. Hivi yale magoli utakuwa na shaka nao useme kwamba timu imenunuliwa? Mabeki wanne mtu anaondoka nao anaenda anafunga. Mtu ana kevu, Chama katikati ya mabeki. Anaenda anafanya nini? Ana kevu. Sasa yale magoli utakuwa na mashaka nayo, lakini kuna magoli unaona kabisa ni beki anatanuka huku, beki anatanuka huku, mtu anakuja kati, anagusa, anarudi.
Kwa unaamini kwamba ni kweli Wilson Oruma anahoja kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Yaani kwa mpira wa Tanzania huwezi ukazuia hivyo vitu. Kwa sasa mpira wetu ulipofikia, wanachotakiwa hivi vilabu vijirekebishe. Lakini sio swala la kushtaki shtaki watu, mara kuwapeleka peleka watu polisi, mara sijui nini.
Yanga wamekiri
Umeelewa bwana?
watafanya jambo kwenye hili.
Watakuwa sio watu wa mpira. Sasa yeye akitaka kufanya hivyo na yeye asifanye, kwa sababu yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo achukue tahadhari. Atamshtaki leo Huruma, lakini watu naye atakuja atajisahau, watu watapita naye. Yaani ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo itakuwa alikiswaswa hako. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kama kumuasa wamuase, wampige biti, lakini sio kwamba umpeleke mahakamani mchambuzi. Basi watu watashindwa kuizungumza kwa sababu alichozungumza, umeelewa bwana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Umeelewa? Sawa, ingawa sio vya kimpira. Yeye kakwambia kwamba hii mechi haichambuliki. Kwa nini haichambuliki? The way mechi ilivyokuwa inachezwa, mechi inachezwa upande mmoja. Sasa wewe hapo unamlaumu nini? Kwa hiyo wao watajuana wenyewe na mambo yao, sisi hatuyajui, kwa sababu wao wachambuzi hawa sometime wanawatumia, wanafanya wanapitisha mambo yao, sometime hawa wachambuzi wanawachenjia kibao, wao watajua na wao.
Mimi nazungumzia Simba yangu.
Gibi, msimu uliomalizika Mecky Maxime katika uwanja huo huo wa KMC akiwa katika timu ya Dodoma Jiji